Februari 22 tunakutana kwenye chimbo la magazeti kutazama yale ambayo yamepewa kipaumbele katika stori zile za michezo. Kuna gazeti la Championi Jumamosi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuna gazeti la Uhuru pia lipo pamoja na gazeti la Mwananchi, bila kusahau gazeti la Mwana Spoti. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi leo wao kwenye habari za michezo wanasema kwamba Zuma apata watetezi Ulaya. Habari nyingine inasema kwamba Simbu Geay mguu sawa kubeba taifa. Hii ni habari za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi siku ya leo ya Februari 12 mwaka 2022. Tukiweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima. Katika habari za kimichezo wao wanasema kwamba Simba kuivaa ASEC kwa macho mawili, kauli mbiu yao yawapa mzuka wadau wa soka. Lusajo avunja rekodi ya Boko. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Na habari nyingine ni majozi inasema kwamba Sonso afariki, Dickson Job atupwa Lupango, waamuzi waondolewa. Sonso afariki, Dickson Job atupwa Lupango, waamuzi waondolewa. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru. Kiweka kando gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wao wanasema kwamba Karia afunguka siri wachezaji kuchoka haraka. Karia afunguka siri wachezaji kuchoka haraka. Habari nyingine anasema kwamba Simba Sport Club Yanga mawindo tofauti. Mnyama asisitiza ameimarika, wakati Nabi akichimba mkwara Biashara United. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naliweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti kitaifa wao wanasema kwamba BM3 kakomesha. Hapa na rekodi hapo 2020 ni mwaka ambao BM aliachana na Yanga na kutua Msimbazi kwa mbwembwe. 4-1 kipigo cha nusu fainali ya ASFC ndo mechi ya mwisho kwa BM3 kucheza Yanga. 16 mechi alizocheza Yanga katika mashindano yote. Anasema pia kuna nukuu hapo kwa kasajiliwa kwa fedha nyingi, amekuwa mchezaji wa hovyo. Hivyo Mapunda, kipa wa zamani wa Yanga, kasema hayo. Na 2022 Juni mwaka huu ndo mwisho wa mkataba wake Simba. Mabao 13 aliyohusika nayo Simba akifunga 7 na kuasisti 6. Mechi ambazo BM3 alizocheza Simba katika miezi 19 ni 38, kakomesha. Habari nyingine inasema kwamba sita waipa jeuri Yanga, wakikaza kidogo tu wanatoboa. Habari nyingine inasema kwamba Simba yapata dawa ya ASEC, wenyewe waingia ubaridi da. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni zile habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema kwamba Manchester United inawabeba wote hawa. Manchester United inawabeba wote hawa. Na habari nyingine inasema kwamba apewe nani? Apewe nani? Luis Enrique katikati ya Pochettino, Ten Hag kuitaka Manchester United. Hii ni ishu ya makocha wa Manchester United. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti Februari 12. Naweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Champion Jumamosi. Champion Jumamosi kitaifa, wao wanasema kwamba wamekwisha. Simba ASEC wanakufa nyingi. Pablo awapa mbinu mbadala, Sako Banda kumaliza mechi, Mfaransa wa ASEC aukubali muziki. Habari nyingine kwamba inasema Nabi aja na mbadala wa Mayele. Nabi aja na mbadala wa Mayele. Habari nyingine inasema kwamba Morrison Aufiata ajisalimisha kwa Babra Simba. Morrison Aufiata ajisalimisha kwa Babra Simba. Habari nyingine inasema kwamba Star Yanga afariki dunia. Star Yanga afariki dunia. Habari ya majonzi ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Champion Ijumaa. Tumwombee heri ndugu yetu. Kimataifa wanasema kwamba Nike yafyeka mtonyo wote wa Greenwood. Nike yafyeka mtonyo wote wa Greenwood. Zuma aingiza matatizoni West Ham United. Habari nyingine inasema kwamba Arsenal yaweka rekodi mwaka 2022. Habari nyingine inasema kwamba Kyrie Irving afunga pointi 31 net ikifa NBA. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Champion Jumamosi ya leo ya Februari 12 mwaka 2022. Kwa habari zaidi za kitaifa na kimataifa, jipatie nakala yako ya gazeti la Champion Jumamosi ili uweze kupata kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Ni sauti ya Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia. 0756028371, hiyo ni code ya WhatsApp na Telegram.